Lazima kuna gharama ya kumfata Yesu Kristo. Lazima kuna hasara ya namna fulani ya kumfata Yesu Kristo, ya kumkubali Yesu Kristo kisawasawa. Lakini ndugu zangu, hata kumkataa Yesu Kristo kuna hasara yake. Ni pande zote mbili. Ukimkubali Yesu Kristo kuna hasara, ukimkataa Yesu Kristo kuna hasara. Kuna faida na hasara zake, ni pande mbili. Ukimkubali Yesu Kristo kuna hasara na faida zake, na ukimkataa Yesu Kristo kuna hasara na faida zake. Ndugu zangu, watu mnaonisikiliza, baba, mama, kama leo utaamua kumkubali Yesu Kristo, utapata hasara ya ulimwengu huu. Utapata hasara ya ulimwengu huu. Kama ulikuwa kuna vitu ambavyo havimpendezi Mungu, itabidi uviache kuvifanya. Kama ulikuwa unakula rushwa, itabidi uache rushwa. Hiyo pesa itabidi uiache. Kama ulikuwa unafanya ufisadi, unaingia mikataba fake, unauza nchi, itabidi uache. Hiyo pesa ya dhuluma itabidi uiache. Kama ulikuwa unakwepa kodi, itabidi uache. Kama ulikuwa unatapeli maskini, itabidi uache. Kama ulikuwa unafanya wizi, unapata mali za bure, inabidi uache. Kama ulikuwa unafanya uzinzi, itabidi uache na utalizika na huyo mke wako au mume wako mmoja. Na kama ulikuwa unafanya uasherati, itabidi uache. Kaka, dada, kama una boyfriend au girlfriend, itabidi umwache. Hiyo ni hasara. Kama ulikuwa unaenda disco night, itabidi uache. Kama ulikuwa unasema uongo kwa ajili ya kujipatia faida yako mwenyewe, itabidi uache. Kama ulikuwa ni mtu wa kutamani, unakaa kila sehemu, unaangalia kila kitu, unaangalia, unakitamani, una tamaa ya macho, una tamaa ya mwili, itabidi uache. Kama ulikuwa unafaidika katika kutukana, itabidi uache kutukana, itabidi uache matusi. Kama ulikuwa umejikita katika fashion na kuvaa nguo kwa ajili ya kuonekana jinsi ulivyovaa, kwa ajili ya kuonekana jinsi ulivyopendeza, itabidi uache, kwa sababu imeandikwa kila kitu tukifanyacho lazima tukifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu na si utukufu wetu wenyewe. Na kama ulikuwa unajiuza ili upate chakula au pesa ya kulipa kodi nyumba, itabidi uache. Ni lazima utapata hasara katika dunia hii, lakini ndugu yangu, ni hasara ya muda. Ukimkubali Yesu Kristo utapata hasara, yes, lakini ni kwa muda. Na faida ya kumkubali Yesu Kristo ni hii, ni uzima wa milele. Na uzima wa milele hauanzi baada ya wewe kuwa umeondoka duniani hapa, baada ya wewe kuwa umekufa. Uzima wa milele unaanza hii leo kama ukimpa Yesu Kristo maisha yako. Maana Biblia imeandika ya kuwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndiyo ahadi kuu ambayo inatufanya tumfuate Yesu Kristo. Na lazima tuutake uzima wa milele, kwa sababu ukikataa uzima wa milele unataka jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto haiepukiki, ndiyo asili yake, haiepukiki kwa mtu yeyote ambaye hatafanya kitu chochote. Usipomwamini Yesu Kristo, jehanamu haiepukiki. Na njia pekee ya kuiepuka jehanamu ni kwa Yesu Kristo, hakuna njia nyingine. Dini haiwezi kukuepusha na jehanamu ya moto, wala matendo yako mazuri unayoyafanya hayawezi kukuepusha na jehanamu ya moto. Ni kwa njia ya Yesu Kristo, maana yeye alisulubishwa kwa dhambi zako. Maana yeye alimwaga damu yake ambayo inairidhisha hasira ya Mungu. Kumbuka Mungu alisema roho itendao dhambi ndio itakayokufa. Kama utayategemea matendo yako, maana yake kauli ya Mungu inapalaza. Na Mungu akisema neno inakuwa. Katika kitabu cha Isaya 55 inasema halitamrudia bure, lazima ufe. Kama ukiyategemea matendo yako utakufa. Kwa kumkubali Yesu Kristo ni lazima ukubali hasara ya vitu vya ulimwengu huu ambao unapita, lakini faida yake ni mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, hayapo katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu ameandalia wale wote wampendao. Lakini kumkataa vile vile mama yangu kuna faida na kuna hasara zake.
Faida ya kumkataa Yesu Kristo ni kuupata ulimwengu, na anasema kuna uwezo, una uwezo wa kuupata ulimwengu na anasa zake zote. Una uwezo wa kuiona nafsi yako. Utaenda kila sehemu ambayo inaendeka, utaenda, haijalishi ni wapi. Iwe ni disco, iwe ni bar, iwe ni sehemu yoyote, utaenda. Utatukana jinsi unavyozisikia, utaongea chochote unachojisikia, hakuna mtu atakaye kushikilia. Utavaa nguo zozote unazozijua, hata kama ukikaa uchi, hakuna mtu atakaye kuuliza. Utafanya matendo yoyote unayojisikia, haijalishi ni mabaya kiasi gani. Utapata pesa nyingi kwa kufanya ufisadi, kwa kula rushwa, kwa kudhulumu maskini, na utafanya uchafu wote na raha zote ambazo mwili wako unakutuma kufanya. Utakizi mahitaji ya mwili wako, tamaa za mwili wako kwa namna ya juu, kwa namna yoyote ile, na hiyo ndio itakuwa faida yako. Utapata magari, utapata majumba kwa sababu ya uongo na kwa sababu ya utapeli. Lakini ndugu yangu, haya yote ni ya muda, na hasara ya kumkataa Yesu Kristo ni hii: nafsi yako ni kupotea milele milele katika jehanamu ya moto. Kuna jehanamu ya moto, kuna nafsi yako kupotea milele na milele kama utamkataa Yesu hii leo. Baba, jehanamu haiepukiki kama ukimkataa Yesu Kristo. Haiepukiki kwa sababu tumeshatenda dhambi. Na Biblia inasema kwa sababu ya mtu mmoja kutenda dhambi, dhambi ilihesabiwa kuwa ni ya ulimwengu wote. Adamu alipotenda dhambi, dhambi imesafiri mpaka hii leo imetupata. Dhambi ni ugonjwa. Mimi nina ugonjwa wa dhambi na wewe una ugonjwa wa dhambi na kila mmoja ana ugonjwa wa dhambi na hakuna ambaye hajawahi kutenda dhambi. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, mtu mmoja pekee aliondoa dhambi ulimwenguni. Ukitaka hii leo anaweza kukuondolea, na huyo si mwingine ni Yesu Kristo. Tuna kila sababu ya kumtangaza na kuwaelezea watu wote habari zake, na ndio maana tunaita habari njema ya kuiepuka jehanamu ya moto. Na mimi nasimama hii leo kama mtumishi wa Mungu aliye hai nikikuletea hii injili isiyotegemea hekima za kibinadamu wala ufasaha wa lugha wala maneno ya kushawishi akili za watu, bali iliyojaa nguvu, conviction pamoja na Roho Mtakatifu, ikikwambia kuwa usipomwamini Yesu Kristo utaendelea kubaki na dhambi zako, na ukiendelea kubaki na dhambi zako mwisho wake ni mauti ya milele na milele, yani jehanamu ya moto. Je, ungependa dhambi zako zisamehewe? Je, ungependa uingie mbinguni? Je, ungependa baada ya maisha ya hapa usiende jehanamu ya moto? Inawezekana hii leo kwa kufanya kitu kidogo, kumkubali na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha kutubu kwa kumaanisha na kuacha dhambi zako, na yeye atakupa Roho Mtakatifu na amani itakujilia kama maji mengi. Na haya ndiyo akufundishayo hii leo. Anasema mimi ni Bwana Mungu nikufundisha ili upate faida. Anakufundisha ili upate faida. Anakuongoza katika njia ikupasayo. Laiti kama ungalijua hii leo Yesu Kristo pekee ndio njia, kweli na uzima, ungemfuata, na ndipo amani ingekujilia kama maji mengi. Amani itokanao ya kujua dhambi zako zimesamehewa. Furaha itokanao na kujua jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Matumaini makubwa ya uzima wa milele baada ya maisha ya muda ya hapa duniani. Baba, mama, natamani leo uje kwa Yesu Kristo, na leo hicho ndicho nitakachokuomba ukifanye. Umkubali na kumwamini Yesu Kristo na kuanza maisha mapya. Yeye atakupa mwanzo mpya. Dhambi zako ulizozifanya haijalishi ni nyingi kiasi gani, atazisamehe. Haijalishi ni kubwa kiasi gani, ataziondoa. Haijalishi ni mbaya kiasi gani, atazifunika kwa damu ya Yesu Kristo, na wewe utahesabiwa hauna dhambi. Kwa maana imeandikwa, kwa kuwa tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi zetu wote, tumehesabiwa haki bure kwa neema ipatikanayo katika ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Njoo baba, njoo mama, njooni watu wote kwa Yesu Kristo.